Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Hapa ndipo tunapoona kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Petro akaanza safari toka ndani ya gereza. No, haya, ndani ya siku hizi 40 tumeanza safari ya kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye uzima, toka kwenye madeni kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye ufalme, toka kwenye kansa kwenda kwenye afya njema. Oh my God, nasema siku 40 ni siku zako za kutoka, ni siku zako za kutoka. Utatoka dada, utatoka mama, koro ulikowekwa sasa unatoka. Siku ya kwanza unatoka, siku ya pili unatoka, siku ya tatu unatoka, siku ya nne unatoka, mpaka siku ya 40 kitaeleweka. Petro akaanza kutoka, malaika anamuongoza, nami naona malaika wanaanza kuongoza. Wataongoza ndoa yako, wataongoza biashara yako, wataongoza njia yako. Yule malaika akamwambia Petro, nifate, nifate, nifate. Sikiliza mama, mwaka huu 2021 hatutaongozwa na waganga wa kienyeji, hatutaongoza na wafuga majini, hatutaongozwa na wavairizi, bali malaika wa Bwana watatuongoza, watatuongoza, watatuongoza popote tunapotoka, tunapoingia. Mbele yetu kuna malaika watatufuatia, hawatatuona. Biblia inasema wale walinzi wakati wanaendelea kulinda, wanalinda kisicholindwa. Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Walinzi wamelinda, Petro anaondoka, nami natangaza kuanzia sasa utavuka vikwazo vyao, utavuka uganga wao, utavuka uchawi wao. Nasema Petro akawaacha walinzi wanalinda, akapita lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, lindo la nne. Na jioni ya leo utapita lindo la kwanza la uganga, lindo la pili la makafara, lindo la tatu la viringe, lindo la nne la majini. Tutapita, tutapita, nasema tutapita, nasema tutapita. Katikati yao walisema tuiname, watainama wao. Walisema tulale, watalala wao. Walitufunga, leo tunawashughulikia. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Sikiliza, siko hapa kupoteza muda, niko hapa naongea habari ya safari yako. Malaika wa Bwana akamwambia nifate. Wakafika lango kuu, nami naliona lango kuu, lango kuu la uchumi, lango kuu la ndoa, lango kuu la elimu, lango kuu la kazi, lango kuu la afya lililokuwa limefungwa. Biblia inasema wakati mtu wa Mungu anasogea kwenye lile lango, Biblia inasema lile lango halikuwa na funguo, lakini mwenye funguo alikuwa mbele ya Petro. Alipolikaribia lango, lango likafunguka. Sikiliza mama, inawezekana bibi yako alikufa na funguo, shangazi yako alikufa na funguo, babu yako alikufa na funguo, mjomba wako alikufa na funguo, jirani yako alikufa na funguo. Natangaza Leo hatuhitaji funguo za wafu. Tunaye mmoja aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo. Akiwa ndani mwako, kila utakapokwenda mambo yako yatafunguka, ndoa yake itafunguka, biashara yake itafunguka. Ningekuwa yeye ningesema amina. Nasema biashara yake itafunguka, ndoa yake itafunguka, afya yake itafunguka, tumbo lako litafunguka. Waliokufunga wamekufa na hawapo, na hawatakuwepo tena, hawatakuwepo tena, hawataonekana tena. Wameisha fariki, wameisha fariki. Nasema wameisha fariki, wameisha fariki, hawatakutesa tena. Inaweka mpaka kati yako na waliokufa, kati yako na waliokufa. Kuanzia leo hawatakuona tena. Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 22 na 23. Bwana anasema nitaweka mpaka. Bwana anasema ataweka mpaka. Hatatenga uzao wako na makaburi, uzao wako na waliokufa, uzao wako na mizimu. Kuanzia leo hamtaonana na wafu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.